Tumekuwa tukishuhudia Irene Uwoya kila bata, anasafiri sana mara Zanzibar, sometimes Mombasa na maeneo mengine yote. Hii ni mwendo wa bata refu sana, na of course watu wengi wakawa wanajiuliza uwezekano ukawa unakula bata hivi hivi kwenda kwenye mahoteli na nini, lazima kidogo kutakuwa kuna mtu ambaye unaenda naye kuenjoy huko, au sio?
Sponsor.
Anaweza sio sponsor, lakini mtu ambaye pengine ni mpenzi wake, kwa sababu sio kila mpenzi ni sponsor, unaelewa?
Tofauti ya mpenzi na sponsor ni ipi?
Tofauti ya mpenzi sponsor ni mtu ambaye anakufinance wewe. Kwa lugha ambayo imezoeleka kirahisi rahisi ni kwamba mtu ambaye anakupa sijui hela za kutumia, za kula bata na vitu vingine kama hivyo, huyo ndo sponsor kibongo bongo ilivyo. Yes, kwa hivyo Irene Uwoya amekuwa ni mtu ambaye huwa hasemi, anaonekana kama yeye ndo anatake care kila kitu, na kwenye bata zake atajionyesha yeye kwenye vyumba vya hoteli, la huyo mpenzi wake huwezi kumuona. Sasa kumbe kinachomfanya Irene Uwoya asiweze kumposti bwana yake huyu, anaogopa manyakunyaku, na hii ni kwa mujibu wa video ambayo ameishare kwenye Instagram yake. Kwanza ameweka video fupi hapa ambayo inaonyesha ni ya kuchekesha by the way. Huyu jamaa kashika njiwa hivi afu alikuwa amemshika mkononi. Baada ya kumrusha hivi akatokea paka akapita naye, unajua zile, yani paka akapita na njiwa. Afu hii video imeandika kwamba when you decided to post your bae for the first time on social media, kwa maana kwamba pale ambapo umeamua kumposti mpenzi wako kwenye mitandao ya kijamii kwa mara ya kwanza, manyakunyaku ambavyo wanapita naye. Alafu kwenye caption akaandika mimi huyu nianze tu, we thubutu, kwa maana kwamba hawezi kuja kumshare huyu mpenzi wake huko social media kwa sababu anaogopa manyakunyaku. Aunty Ezekiel naye akaja akamtania akasema posti bwana, unajua
Yeah, unajua bwana, hii tabia ya watu kuibiana wapenzi wao imekuwa ni kawaida sasa hivi. Ndio maana unakuta sasa hawa wasichana mastaa, watu maarufu wanakuwa na wasiwasi sana, wanaogopa kuwaposti wapenzi wao kwa sababu tabia ya kuibiana imekuwa ipo na ni tabia ambayo ipo sasa hivi sana tu. Yaani ukimposti mtu wako watu wanamwangalia, wanamtafutia pengine timing za kumnyakua, kukupora mali yako. Ndio maana Uwoya amekuwa na uoga. Tumeongea sana hapa, ni muda mrefu amekuwa akiaficha mahusiano yake, anafanya binafsi sana, hahusishi watu wengi. Na hii ni tabia ambayo kiukweli imekuwa imezoeleka, na baadaye nitawaambia tabia ya kuwakomesha manyakunyaku ni ipi. Nitawapa siri yao jinsi ya kuwakomoa watu ambao wananyakua na wanaume watu.
Utawapa dawa tiba sasa hivi utawaambia. Sawa, by the way sio Irene Uwoya peke yake, wasanii wengi sasa hivi utakumbuka hata Zari mwenyewe kafunga ndoa by the way, hataki kumuonesha King Bae. Watu wengi wakajua okay, pengine anaogopa manyakunyaku na vitu vingine kama hivyo, lakini mwisho wa siku anasema ni maamuzi ya mtu. Ukiamua kuishi maisha yako binafsi basi ni ya kwako tu. Kama hujataka kushare huko kwenye social media hakuna mtu ambaye atakuuliza ni kwa nini hujaamua kufanya hivyo, sio? Mwisho wa siku ni maisha ambayo mtu mwenyewe anaamua ama anajipangia. Of course sio jambo fresh ambalo kusema sijui unampost post mpenzi wako na nini, kwa sababu mahusiano mengi ya mastaa tunayajua yakishaanzaga kuja huku social media, huku ndio ndoa ambako zinavunjika. Utakumbuka hata kwenye Kijiwe Nongwa Roma na Stamina wamezungumza kwamba mahusiano yanaanza vizuri yanakuja kuvunjikia wapi? Insta. Umeona? Kwa hivyo social media imekuwa ni platform ambayo inaharibu sana mahusiano ya watu wengi. Kibongo bongo mastaa wengi wanakujikuta wameingia kwenye matatizo kwa sababu hiyo tu ya kutaka kuwashare wapenzi wao, whether umemshare mtoto wako, mtoto wa kike ama mtoto wa kiume, umempost mpenzi wako, mwisho wa siku unaingia kwenye hizo, unakuta umenyang'anywa ama umeingia kwenye kuharibiwa mahusiano yako.
Alafu cha ajabu unamkuta mtu yeye yuko na mpenzi wake, lakini unamposti mpenzi wako pia anamtaka, anataka amnyakue. Sasa zipo njia rahisi ambazo watu wanazitumia. Zamani ilikuwa kitu kimoja kwa sisi wanaume, ukiona labda mke wako kuna washikaji wanamfukuza fukuzia, wewe unamtega tu. Unamwekea tego. Unajua tego lile? Ni unamtega. Akitokea mtu labda akaenda akamtongoza labda akawa naye, siku ambayo atakwenda kufanya mambo yao ya ajabu, lazima mwamba ananata pale. Umeona? Kama umesafiri umeenda Ulaya mpaka urudi, yani habanduki mpaka uje wewe ndio unamnasua. So ni njia rahisi, wewe mpige, mtie tego tu mpenzi wako, wewe unamtega afu unatulia. Watu wakienda yeye wamenata. Huku na huku mzee watu wamenata watu kama ulimbo yani au super glue.
By the way, unakumbuka hata kipindi kile alinasa Temeke, wale walinasa Temeke, au unamaanisha nini?
Hivyo tu na wewe au unaona nini unamguza mtu chatu yani. Washangaa mtu kwa chatu hajielewi yeye ndani kwenye chumba. Ndio njia za kuwakomoa watu ambao wananyakua wapenzi wa watu. Mwekee mpenzi wako tego. Wewe unajua tego, ulijui?
Mimi sijui, mimi mgeni bwana.
Chukua trick hizo. Mwekee mpenzi wako tego. Mtu akiingia amenasa kama ulimbo achomoki.
Anyway guys, mtazamo wako ukoje kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.